Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nyingi sana dabi ya Kariakoo, pressure imeendelea kuwa kubwa sana, si kwa Young Africans wala mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi bado tunaendelea kuyachakata na kuyachagiza. Ndugu yangu hapa, baada ya muda mrefu sana kuto kuonana naye, Kizinga, upo vizuri?
Ya, niko vizuri alhamdulillah. Safi na salama.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu. Safi tuko nao.
Bwana, tunaelekea katika dabi ya Kariakoo, mambo ni mengi sana. Vipi? Kunako wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Young Africans mnaingia kwenye mechi hii mkiwa kama mnajiamini, mara nne mfululizo kumfunga mtani. Ni haki kwamba Simba anakuja kivingine msimu huu.
Hata aje kivingine gani, lakini kwetu sisi hatoboi. Yaani hata aje kivingine namna gani Simba, kwetu sisi hatoboi. Njoo kinyume nyume, kimbele mbele, kikushoto kushoto, kikulia kulia, njoo unatukuta sisi tumekaa pale tumetulia. Huwezi kutufunga mpaka GSM anaondoka ardhi ya Tanzania.
Kizinga, matumaini makubwa namna hiyo unayapata wapi?
Ninayo. Mimi ndo ninajua namna ya kuwapiga.
Unawapiga
Tangu wamezaliwa kutoka kwenye ubavu wangu mimi nachapa tu. Nimemfunga mara nyingi sana kuliko timu zozote duniani. Simba huyu hapa. Na hii nakwenda kumfunga, nawaambia, nishawaambia. Simba kwa namna yoyote mimi nakufunga. Yaani kama ilivyokuwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena, Simba nampiga mara ya tano.
Simba?
Simba nakupiga mara ya tano mitano tena Samia Suluhu Hassan.
Kizinga, ni kama kikosi chako kinakupa matumaini makubwa sana, lakini pia kipo kikosi cha Fadlu Davids. Tuliona Young Africans mwewe ametua na kusepa na bibsi ya mazoezi. Watu wakajiuliza mbona vimbwanga vimeanza mapema sana.
Mimi ndio maana nakwambia sisi hatuwezi. Sisi tuna kila engo tumeweka kinga. Tuma mioyo yako, amemtuma mwewe. Mwewe mweusi. Mwewe amekuja na karatasi na majina ya wachezaji.
Mwewe amekuja.
Amekuja na karatasi na majina ya wachezaji. Sisi tukakamata yule mwewe tukamwangalia kwenye darubini, tukampiga dua ina daunaka kastajibu amina. Anafika pale anachukua, baadaye ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi wa timu kubwa, anakwenda kwa wakina mama kule Yanga Princess.
Majina yalikuwa ni wachezaji wa majina.
Katumwa hajachukua sijui vitu gani, kakuta bibsi pale, kazoa bibsi, akajua amechukua vitu vya wachezaji. Kumbe kapotea njia, kaenda uwanja wanaofanya mazoezi wanawake kule Yanga Princess.
Unataka kumaanisha mwewe alitumwa?
Katumwa ndio. Ona hata mfanyeje? Wametuma mwewe. Mimi nakwambia hivi, sisi tuna watu. Na mzee mmoja yuko Kigoma huyo, anaitwa Sanza Moya Akili Mugichwa.
Mzee kasemaje?
Anaitwa Sanza Moya Akili Mugichwa.
Mzee kasemaje?
Yaani huyo mzee akitoa tamko ametoa. Ananiambia mjukuu wangu usijali, hawa watoto wadogo. Kuna vimbwanga mtaviona hivi siku mbili hizi. Na kweli nimeona ile pale wametuma mwewe, baadaye aje kwa timu wakubwa, kaenda huku kwa wakina mama kapotea njia. Ananiambia ile ni ishara nzuri. Wanakufa 2-1.
Mganga kasema?
Wanakufa 2-1.
Kizinga, umeongea mengi sana, pengine kipi ambacho unakiona kwa Simba kipo tofauti msimu huu? Anaenda kucheza na Young Africans kiufundi zaidi. Elie Mpanzu ameongezeka. Tunaenda kushuhudia mechi aina gani?
Kwanza utofauti mkubwa uko kwenye namna ya uendeshaji. Umenielewa? Na hili nataka niwaambie mashabiki wa Simba. Angalia kwanza viongozi wetu sisi, ndio hapo mtakuja kujifunza baadaye, hatutaki maneno. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans muda wote wako na timu inakokwenda kwa lengo la kutoa hamasa kwa wachezaji na kuweka motisha na kila kitu. Bosi amekaa pale, wanaangalia, wanafanya kazi nzuri. Nyinyi bosi wenu hayupo, yuko huko mbali. Alafu baadaye mnakuja kutaka matokeo kwa watu ambao muda wote wako na hamasa, wamepata timu yao. Na kuambia mashabiki wa Simba, sasa hivi nyinyi mashabiki wa Simba, baada ya mpira kuisha, mechi ikimalizika, mashabiki wa Simba nyinyi tutakuwa tunawaita kausha damu. Umenielewa? Mashabiki wa Simba mtakuwa nyinyi ni kausha damu, mmekaushwa na viongozi wenu. Kwa hiyo msilalamike. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiangalia kiufundi zaidi, timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans iko na mali nyingi sana. Ndio timu pekee ambayo ina safu bora ya ushambuliaji. Kwa sababu una Prince Dube, jukumu lake ni kufunga, sio penalti. Una Clement Mzize, hawa wote wana magoli 10. Ni magoli ya bila penalti. Umeelewa? Hawa wote ni safu bora ya ushambuliaji. Akikukosa Prince Dube atakupata Clement Mzize. Akikukosa Mzize atakupata baba harusi Kiazizi Stefano. Akikukosa baba harusi atakukamata Pacome Zouzoua Mr. Maubongo. Ana maubongo matatu, bongo moja liko hapa, lingine hapa, lingine huku. Huyu atakuchukua tu, anakupeleka katika eneo la hatari, anakusetiseti vizuri, na alivyokuwa mtaalamu yule, ana mtego fulani hivi tunaitaga mtego panya ule. Pacome Zouzoua nao. Ule mtego ushawahi kuona panya anavyoingia kunasa? Panya wa kwanza anaingia, panya wa pili anaingia, panya wa tatu anaingia. Sasa ule mtego atautumia Benjamin Mkapa pale. Atakuwa anawaleta katika eneo la ndani ya 18 huku pembezoni huku. Watakuwa wanakuja, utakuwa unamuona anakwenda kukaba Chemaroni Fondo. Kama Fondo atakuwepo, utakuwa unamuona anakwenda kukaba Hamza. Hamza naye anafuata pale Zimbwe. Zimbwe anapata mwingine tena anafuata pale Chamou Karaboue, anakwenda kuvaa wote watatu. Wanapokwenda wote watatu kwenye ule mtego, anawaacha pale, anawapita haraka, anamwaga maji Prince Dube anaweka kamba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaitwa mtego panya.
Kwa hiyo mtu ana mabongo matatu, ndio maana unaweza ukaona pale wakati anawapeleka kwenye kibendera huku atakuwa na atakwenda watu watatu. Atakwenda Zimbwe, bwana atakwenda nawe mtu mwingine, atakwenda na mwingine. Akimwaga maji watu wanaweka kamba. Kwa hiyo kiufundi ni mechi ambayo mimi najua kabisa nakwenda kukutana na hawa watu kwa namna yoyote na wafunga. Kwa hiyo na nimefurahi kusikia kwamba refari wa mchezo atakuwa ni Arajiga.
Tutakuja kuhusia hapo Arajiga kwa namna ambavyo anauendea mchezo huu. Kizinga, ulizungumzia mwanzo, wewe ni mtu wa kutoka Kigoma. Tumezungumza hapa ukasema kwamba tayari mechi imekwisha 2-1. Young Africans mnakuwa na shutuma nyingi sana. Mwingi katika vyumba vya kubadilishia nguo, mliweza kushinda huo mchezo, lakini pia mlipigwa bani na faini kuingia geti ambalo silo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tutaingia sana tu. Ndio nakwambia. Tunawaambia TFF na bodi ya ligi kwa sababu dhamira yao awali kabisa wakati ligi inaanza walileta kanuni ambazo zinasema watapambana juu chini kuhakikisha wanadhibiti vitendo vya kishirikina. Sawa. Mimi nawaambia tu kweli, pale Benjamin Mkapa anzaeni kamera, wekeni za kutosha ili mkague, mtawabaini watu wanaoenda kumwaga ubaya ubwela pale mlangoni. Sisi nikwambie siri moja ambayo watu hawaijui. Kabla ya kuelekea kwenye mchezo, mara nyingi sana huwa tunakwenda kuwaona watoto wadogo, tunafanya dua, kutoa misaada mbalimbali. Na kama unavyojua mtoto mdogo anapokufanyia dua, mtoto mdogo hana dhambi yule, hajui chochote. Akikufanyia dua mtoto mdogo kwa Mwenyezi Mungu hakuna pazia, dua inakwenda, Mungu anaijibu haraka. Sasa sisi kuelekea kwenye mchezo tunakwenda kuwaona watoto wanatufanyia dua, wanatuombea dua vizuri sana. Wakati wanatuombea dua, sisi Mungu anakuwa anatufungulia na wanakuambia, Mwenyezi Mungu, wafungulie wale wote wabaya, watakaowafanyia ubaya, ubaya uwarudie, waonyeshe yale mabaya yaliyoko mbele yao. Basi sisi tukiwa tunaenda kwenye mchezo huu hapo tarehe 8, yani basi Mwenyezi Mungu anatuonyesha bana, pale shetani yupo, msipite, piteni huku.
Mnaingia
Hapa kuna vimbwanga mbwanga vya ajabu ajabu.
mmepigwa faini lakini.
Kwa hiyo tukiwa tunakwenda Benjamin Mkapa, ukiangalia kwenye lile lango, unaona kabisa kuna moto fulani hivi unawaka wa kishetani. Unaona ubaya ubwela umetanda pale kwenye lile lango, basi wewe upiti, unapita mlango mwingine huko ambako kuko safi na salama. Kwa hiyo tukipita kule bora tupite huku tukatandikwa hata hiyo faini safi tu. Kwa hiyo waweke kamera wataona. Msipoona mpaka siku ya sisi kuingia, basi sisi tunapita.
Kwa hiyo dabi pia mtafanya hivyo, mnaingia kwenye mageti ambayo sio.
Wakimwaga ubaya ubwela pale hatupiti, mimi nakwambia. Tunapita tunafanya nini? Yaani safari tutapita hata juu angani, helikopta zipo.
Safari
Tunapita hata kwa helikopta, tunadondoka, helikopta tunaingia. Mimi nakwambia hivi, kwa namna yote sisi tunawapiga hawa.
mambo ni mengi sana, turudie kwa Arajiga mwamuzi. Taarifa zinavyosema ni Arajiga, lakini yupo Kasim Panga, lakini pia yupo Mohamed Mkono. Mnasema kwamba Arajiga mna bahati naye sana Kizinga.
Sio kwamba tuna bahati naye. Arajiga ni kipimo cha timu ambazo zinabebwa sana.
Arajiga
Ni kipimo cha timu ambazo zinabebwa. Kwa sababu wewe unatakiwa utumie uwezo wako, maarifa yako na kile ulichojaliwa kuwa nacho. Umesajili wachezaji wengi wenye vipaji, umeamini kwamba watakusaidia. Sasa unahangaika na wengine wa nini? Waamuzi. Mwache mchezaji apambane mwenyewe kwa uwezo wake. Lakini ukitegemea refari akusaidie, sio kweli, unaharibu mpira. Kwa hiyo refari kama Arajiga ni kipimo cha timu yao. Na ndio maana unaweza kuona wakati wanacheza na Azam walijua kabisa wamemaliza, lakini walijua kabisa kwamba Arajiga atafunika offside, atawapa penalty, atawapa nini. Kitu ambacho sio kweli. Arajiga na maamuzi yake ambayo yamenyoka. Hey, Arajiga ndio refari ambayo tumejaliwa katika ardhi ya Tanzania kuwa na vigezo vya kwenda kuchezesha kafu. Na huyu hapa anakwenda kusimamia sheria 17. Arajiga usiumbishwe, Arajiga simama kama Arajiga. Chezesha mpira safi na salama. Mbona sisi Dar es Salaam Africans hatunayo mambo? Sisi tukifungwa tumefungwa na yupo katikati ya Arajiga. Tunakubali, tunanyosha mikono, tumekubali kufungwa. Lakini wenzetu umeona kitu kidogo tu walianza kupigana, wakaanza kufanya sio na shabiki amepigwa.
Kwenye mechi 4 ama kwenye mechi 5 za Arajiga Simba dhidi ya Young Africans, Yanga wamefanikiwa kushinda michezo mingi sana. Michezo minne, lakini Simba akashinda mchezo mmoja.
Ndio uwezo wake mdogo. Simba uwezo wake mdogo, wewe utashindaje? Kwani Arajiga aliweka goli pale? Kuna goli Arajiga akachukua kalisukumia kambani. Wewe mwenyewe uwezo wako mdogo umefungwa. Na ndio maana tumewaambia ili wajue maana ya uwekezaji. Na kupitia nafasi hii, mimi nataka nimuombe kitu kimoja, kiongozi wetu tajiri kabisa ambaye hana maneno, neno lake huwa ni moja tu, Yanga bingwa. Kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji alioufanya, silaha alizoleta. Mimi nimuombe tu kitu kimoja, kama itampendeza GSM, tunaomba basi wekeza hata pale Simba.
Unamuomba GSM?
Awekeze Simba pale. Na nyinyi watu wa Simba acheni ujeuri, kubalini tu. Aje awekeze, akae kifuani kwenu. Itawasaidia. Wewe mara 11 tangu amekuja GSM kwetu sisi, mara 11 tumekutana nao, na hii ya 10 na 12 tunaenda kukutana nao kesho kutwa tu hapa. Tumewawamba mara 6, mara 5, mara moja wameshinda mara moja. Yaani kwenye michezo yote hiyo 11 wameshinda mchezo mmoja. Maana yake nini?
Kwa nini usikubali JSM akakaa kifuani kwako? Shida iko wapi? Kwa hiyo nimuombe JSM wapokee Simba, watakuja kuomba udhamini kwako. Wakubali tu. Na watu wa Simba msio wajeuri. Kwa sababu nyinyi ndugu zetu, watu wa Simba tumekaa nao kwa mdhamini mmoja SportPesa, si ndio? Tumekaa nao muda mrefu, si tumekaa nao nyumba moja wa muda mrefu, watu wa Simba.
Kizinga, tumeyazungumza mengi sana, malizia neno kwa mashabiki wote wa Young Africans kuelekea dabi ya Kariakoo.
Mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans, ni nafasi yenu sasa kwenda kuujaza uwanja. Hii game ni ya kwetu. Twende tukaujaze uwanja. Yaani hakikisha wewe kokote ulipo mkoani, kuna watu wengi tu wanatoka mikoani. Njoo, nafasi zipo, vyumba vya kulala vipo, hata nione mimi kapteni utapata sehemu kubwa ya kulala. Njoo twende tukaujaze uwanja. Yaani tuhakikishe tunaujaza sehemu ambazo watu wa Dar es Salaam Young Africans tunakaa. Twende tukajaze na sehemu ambazo wanakaa watu wa Simba, kote tukachanganyikane nao. Umeelewa? Hii ni mechi ya kwenda kufurika kujaza uwanja. Njoo shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin.
Kizinga, mimi na wewe tutakutana baada ya dabi ya Kariakoo ama tutakutana Benjamin Mkapa Lupaso siku ya Jumamosi baada ya mechi kutamatika. Shukrani sana, tumeizungumzia dabi sana mimi na wewe, tutakutana next time.
Ebana, mitano tena tutawafunga Simba mara ya tano, mitano ya Mama Samia. Twende kazi.